Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na Jimmy Kindoki, shabiki wa Yanga. Leo tutapiga na story, tunafahamu kinachojiri hapa kwetu. Kuna watu wametikisa dunia, kuna watu wametikisa Afrika, kuna watu wanatikisa saa 8 na saa 6 za usiku. Tutaongea na Jimmy na atatueleza ufahamu wake, kocha mpira. Jimmy, mambo vipi?
Bana, niambie ndugu yangu.
Wema?
Kwema kabisa.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao walitikisika katika ule mtikiso wa Afrika pamoja na dunia.
Hapana. Mimi ili unitikise, sababu mimi nimesomea mpira, kwa hiyo nakuwa naangalia vitu vingi sana. Kwa hiyo ni mgumu sana kwenye kutikisika. Na nikitikisika siku kwa kweli nasema sasa hii this time nimetikisika, lakini niseme tu kwamba ule mtikisiko haukunigusa na wala sikutikisika hata kidogo.
Kwa upande wa mfano Okra, Kapama, Kiombo pamoja na Victor Akpan, hakuna yote alikutikisa hata kwa kuyumbisha kidogo Jimmy?
Hao ni wachezaji wa kawaida, lakini kidogo wanazidiana, wanatofautiana. Huyu Okra sijui Opla kidogo kidogo ana kitu, lakini hao wengine uliowataja ni wa kawaida sana. Shida ni kwamba wanakuja kwa mkopo. Sasa mchezaji wa kwa mkopo mara nyingi usipomtimizia mahitaji yake kidogo inaweza kaleta shida, akawa na migomo mingi.
Kitu gani ambacho ulikiona kwa Okra akasema ana kitu kuwazidi wenzake?
Okra ni mchezaji ambaye ukimtazama namna ambavyo anacheza, anacheza kwenye nafasi zisizopungua tatu. Unaweza ukamweka left wing, unaweza ukamweka right wing, unaweza kumweka kama attacking midfielder, umeelewa? Lakini vile vile vilabu alivyopita, anaweza akawasaidia, lakini bado anahitaji wachezaji wengi, kwa sababu mchezaji mmoja pekee hawezi kukupa kile ambacho unakihitaji. Unahitajika wachezaji wawe wengi wenye level zinazofanana. Unakumbuka Ronaldo wakati anatoka Juve anaenda Manchester, ilikuwa yuko peke yake ndo anategemewa. Mwisho wa siku kweli alifunga, lakini timu haikuweza kufanikiwa kuchukua ubingwa. Kwa hiyo yani tunaposema kwamba tunasajili wachezaji wengi wenye ubora na kiwango kikubwa, maana yake ni kwamba wanapokuwa uwanjani wawe wanategemeana kulingana na nafasi, kwa sababu mchezaji utategemea wewe unapokuwa na mpira mwenzio akakae kwenye nafasi ipi. Maana yake anakuwa tayari amekamilika, anajua jinsi ya kukimbia kutokana na nini, na mazingira ya mpira jinsi unavyokwenda. Sasa peke yake anaweza akawa na kasi, wengine wakawa na kasi. Inaweza na chenga nyingi, wengine ndio hivyo hawezi kujiposition. Kwa hiyo kuna mazingira yana determine wa mchezaji mmoja na wengine wanapokuwa na ubora. Ndio maana unaona Yanga imeleta Kambole, imemleta Bigirimana, inamleta Azizi na wengine. Maana yake ni kwamba wanataka kutengeneza mazingira ambayo tunapoenda kwenye level ya kimataifa, basi watu ambao wanatambua ukubwa na ubora na endurance ya ile michuano. Na hawa ndio wachezaji ambao tunasema kwenye ile agility ya mchezaji mmoja mmoja ni kubwa, sawa, ability ni kubwa na endurance ni kubwa kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu ile michuano ya kimataifa inahitaji michuano ambayo ina speed tofauti na ligi yetu. Ligi yetu mtu anaweza kaa na mpira hata sekunde 20, 30. Kule nafasi ya kukaa na mpira muda huo hamna, kwa sababu ukikaa na huu mpira muda huo tayari wachezaji wamesha kuwa blocked au watu washakava nafasi. Kwa hiyo lazima uwe na speed na uwezo wa kufanya maamuzi kwa haraka zaidi. Kwa hiyo haiwezekani katika vitu hivyo vyote akawa navyo mchezaji mmoja. Kwa hiyo tunahitaji kuwe na wachezaji wengi zaidi.
Kwa hiyo uamini katika usajili uliofanywa na Simba utaenda kurudisha kama wanavyosema pamoja na kocha wao, kurudisha ile mataji yao ya waliopoteza manne?
Hapana, huu usajili hauwezi ukawafikisha pale wanapopataka. Huwezi kwenda robo finali kwa Akpan, huwezi kwenda robo finali au nusu finali kwa Kiombo, huwezi ukaenda finali kwa huyu nani si umemtaja hapa mwingine, huwezi. Lakini unaweza ukaenda finali au nusu kwa mchezaji ambaye amewahi kucheza Newcastle, umeelewa? Unaweza ukaenda robo finali, nusu finali mpaka finali kwa mchezaji kama Azizi, mchezaji kama Batman, umeelewa, Kambole. Kwa hiyo wapo wengi, Mayele na nani, umeelewa? Kwa hiyo ili ufike katika hatua kama hizo, lazima wale wanaofika kwenye hatua kama hizo watazame wana quality ya wachezaji wa aina gani. Na ndo Yanga kitu ambacho wamekifanya. Kwa maana wametazama zile quality, ndio wanaleta wachezaji mmoja mmoja kutoka kwenye maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo hao unaona kabisa plani yao ni kufika mbali, lakini hao wengine unaona kabisa wanakwenda kushiriki. Na hao wachezaji walio nani, kama nilivyoeleza kipindi kile, ni wachezaji ambao wamekusaidia sana ni kukubakisha kwenye ligi tu, lakini sio kukupa mataji kwenye ligi. Ni wachezaji wa kawaida sana kusema ule ukweli.
Sawa. Kocha Zoran Mark, Kocha ambaye wanamuita kocha wa CAF. Naamini ni kocha wa viwango vya CAF.
Unajua bwana yule kocha kama ndio anasajili yeye hao wachezaji, basi mimi nadhani ajiandae kuondoka kabla msimu kuisha, kwa sababu kwa bahati mbaya ana mechi tatu ambazo zitakazomfukuzisha kwenye ligi yetu. Ana mechi ya ngao ya jamii, hiyo haina shaka lazima apigwe. Akishapigwa kule kuna mechi ya kwanza kwenye ligi, umenielewa sio? Sasa kuna pia kwenye mashindano ya kimataifa wanaweza wakawahi kutoka mapema zaidi kuliko Yanga kutokana na aina ya usajili waliofanya. Kwa hiyo ni kocha ambaye kama anatafutiwa nyumba asitafutiwe, asinunuliwe nyumba, wamtafutie apartment zile za kupangisha, kwa sababu muda wote unaweza kufanyaje ukaondoka. Na nguo na nini atavikuta kwenye apartment, akiondoka ataviacha. Akiwa asije na, kama amekuja na vitu vingi, vifurushi vingi, ni kama amejisumbua. Ligi yetu ni ngumu, makocha wa aina ile sio rahisi sana kutoboa, waliweza wachache sana. Sio rahisi kutoboa kama unavyofikiria. Maximo alikuja na ubora wake, akafanya, alivyoondoka, alivyorudi, nyinyi wenyewe mnaelewa kilichotokea. Wengine sitaki kuzungumza sana. Kwa hiyo hii ligi inataka kocha ambaye anaujua kweli kweli na amepractice mpira wa Afrika. Umeelewa eh? Sio tu kutaja kachumbali kachumbali, mtu kagusagusa, kapalaza palaza ndio useme anaujua. No, anataka awe ameparticipate physical kwenye mpira wa Afrika ndio ajue mpira wa Afrika unahitaji vitu gani. Kwa hiyo mimi simuoni kama anafika mbali. Namuona kabisa lifetime yake kwenye mpira wa Tanzania ni fupi, hasa wapo katika changamoto ya kipindi kama hiki, uwezo wao hawako stable financial, muda wote timu inaweza ikayumba.
Tumzungumzie Aziz Ki. Jana kwenye page
Azizi anauza, umeelewa? Ni kama unavyoona watu wanavyomsajili Ronaldo, Neymar, Messi, ni kwamba kwanza anaanza kwenye engo ya kibiashara kuuza jezi. Azizi jezi anauza, kwa hiyo maana yake akija ana boost ile promotion ya bidhaa za timu. Kwa hiyo ni eneo mojawapo ambalo Yanga watafaidika, lakini eneo la pili watu kwenda viwanjani. Kwa hiyo wataongeza mapato kwa sababu watu watataka tena wamtazame live sasa, kwa sababu kama ni kwenye TV washamuona kwenye mechi nyingi za kimataifa kwenye timu alizotoka huko. Sasa this time yupo kwenye ardhi yetu, mtu anataka akamshuhudie hivi uwanjani. Kwa hiyo maana itaongeza mapato ya watu na idadi ya watu kwenda uwanjani. Engo ya tatu kwenye performance wise, Azizi anacheza zaidi ya namba 1, ni dynamic player. Kwa hiyo sasa mchezaji kama yule anapokuwa uwanjani alafu akabiki, yani kwa ligi ya Tanzania kama watu wameshindwa kumkaba Mayele wataweza kumkaba Azizi? Azizi ni sawasawa kama niseme wakina Msuva labda watatu au wawili, Aziz Ki mmoja, uwezo wake ni mkubwa. Simdharau Msuva, ni mchezaji mzuri, lakini Azizi pia ana uzuri wake na ubora wake zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi niseme tu ni swala la muda, lakini Azizi anakuja kuongeza impact hasa kwenye level ya nani. Ni kama unavyoona vile alivyokuja Bernard Morrison kipindi kile wakati Yanga ndio inajitafuta tafuta, akaja Morrison. Kuna kitu alikiamsha pale, kuna hali fulani wana Yanga waliipata ya kwenda viwanjani kusifikia kilichokuwa cha kwao, kumpenda, kumuimba Morrison, umeelewa? Kwa hiyo na huyu Azizi ni hivyo hivyo, isipokuwa tu Azizi kidogo swala lake itakuwa jepesi kwa sababu anakutana na wachezaji waliokuwa wengi wazuri. Kwa hiyo maana yake kazi yake itakuwa ni nyepesi sana, tofauti na Morrison. Morrison alikuta yeye peke yake ndo anapambana na ubora mkubwa kuliko wenzie. Kwa hiyo Azizi anakutana na watu ambao kidogo wako bora, kazi yake itakuwa nyepesi. Ila uwanjani atatusaidia, watu watakuja uwanjani kwenye performance, Yanga itafanya vizuri. Na ndo Yanga hii tunaiona inaweza, ile ilikuwa imemaliza bila kufungwa, hii inaweza ikamaliza pasipo goli kuingia golini.
Hii itakuwa mpya, haijawahi kutokea duniani.
Ndio subiri sasa, kwa sababu si tumeboresha. Bangala anashuka chini hapo, umeelewa? Ile namba 6 inaenda kucheza Bigirimana. Kwa hiyo Bangala anaweza akacheza na Mwamnyeto au na Job. Diarra yupo golini, umeelewa? Huku pembeni yupo Tulia Lomalisa, umeelewa? Huku kulia yupo Juma, sawa? Hapa katikati yupo Aucho, si umeelewa? Huku unaweza ukaanza na Azizi au Azizi unaweza ukamleta kati huko ukamwanzisha Kambole, umeelewa? Au huku unaweza kumweka Morrison, si umeelewa? Hapa juu unaweza kumwacha Mayele kama kawaida. Bado una sabu ya Fei, una sabu sijui ya Babu Kaju, una sabu ya Morocco, una sabu, yani ni Yanga ambayo hata ukiamka usiku wa manane unaweza kuipanga. Mimi nikwambie kama kuna kipindi ambacho Simba atashindwa Kuleta timu uwanjani, basi inawezekana ikawa ni kipindi hiki brother, kwa sababu hata wao wenyewe wamekwisha anza kutetemeka. Na ndio maana unaona watu wanaomba Mungu Azizi asije, ni Simba. Wanaomba Mungu leo kesho huyu mchezaji asitue Yanga, lakini kitu ambacho hakiwezekani, si umeelewa? Wameshachelewa, it is too late. Na ndo Yanga niwaambie, kama kuna kipindi wataiokota Simba na kuipiga goli nyingi, basi kwenye hii ngao ya jamii. Shika hayo maneno yangu, walete timu, wewe walete tu, kwa sababu wewe nikuulize swali. Kwa hiyo wewe umchukue Akpani, mwingine nani yule?
Oka.
Wa mabeki wale.
Kapama.
Akpani, Kapama. Kwa hiyo Kapama akamkabe Kambole. Kapama akamkabe Morrison. Au Akpani akamkabe Mayele. Wakati kule alishindwa, wakati yupo Coast. Coast anapigwa goli 3, beki nani pa? Kwa hiyo manake wameleta tu hat-trick. Umeelewa? Yaani Simba lazima itapigwa tena goli 3 zile zile. Kwa sababu ni beki ambayo ina mapungufu mengi sana kwa jinsi nilivyotazama ile mechi. Kwa hiyo mimi niseme tu kama Yanga itashindwa kumfunga Simba goli nyingi kwenye ngao ya jamii, basi hatutamfunga tena. Lazima, yani hiki ndo tumemuokota kipindi hiki, hela ana, kocha ana, wachezaji ana.
Niseme asante kwa timu yako Jimmy.
Nashukuru sana.